Lakini nafahamu umeniita katika safari hii. Mwito ni ngumu, kuna miba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa, kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni machungu sana. Wakati mwingine ninawaza kuacha, wakati mwingine nachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi, lakini naomba unitie nguvu nimalize salama. Naomba Roho wako aniongoze katika safari hii, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba. Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe msalaba. Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu. Ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu. Naomba unijalie neema nimalize salama. Nipe nguvu nifanye hii kazi, hata kama iko na mazito. Asante ni kwa ajili ya neema, asante ni kwa ajili ya mafuta. Heshima na utukufu niwe mwanapunda, nikubebe Kristo, nimalize salama. Ee Yesu. Mfalme Yesu, unapochunguza maisha yangu waona kasoro nyingi, ukilinganisha yale ambayo umenifanyia na yale ambayo nimefanya, sistahili hata kuinua macho yangu kutazama, hata kuinua mikono yangu na kukuabudu. Nimejawa na kasoro. Kiwango kile ambacho umenibariki na vipawa na karama na nyumba yangu kuniponya.
Mmoja akaenda akamwambia,
Bwana Yesu asifiwe.
ni maisha.
Praise God.
Yesu Kristo akaamka
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. May God bless you so much wherever you are.
akakemea dhoruba,
May God bless you so much wherever you are watching in YouTube, TikTok, Facebook.
kukawa shwari.
May God bless you so much.
Akawaambia, mbona hamkuwa na imani?
My name is Apostle Donald Orodi.
That means kuna mtu mwokovu na ako kwa changamoto kubwa,
I'm a born again, and may God bless you so much today. I believe everyone who is watching,
Nimetumwa na Mungu kwako nikuletee hizi habari,
may God bless you so much wherever you are.
nikwambie God is waiting for your last
Thank you for your likes. Thank you for your comment.
uamuzi wako wa mwisho, maneno yako ya mwisho.
Thank you for your subscription. May God bless you so much.
Sijui hapo nyumbani unapitia nini, sijui nini kimekuzunguka, lakini nasikia moyo wako uko na uchungu mwingi sana.
Father, we thank you tonight, my Father. We thank you for the grace. We thank you for the life. We thank you for the power of God, of Holy Spirit.
My sister, my brother, God is about
May God take charge in the name of Jesus.
your master.
Take charge right now in this service, in this special service.
Na wherever you are, take this word.
May God bless you.
God is about
May God bless you so much. Father, Lord, thank you for your mercy. Thank you for forgiveness of sin. You have removed shame upon us. Lord Jesus, may God anoint us again and give us fresh anointing in Jesus' name.
Mungu natazama sasa TV, tazama mbele.
Amen. May God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nawashukuru sana wote ambao mmekuwa pamoja nami katika ibada zetu. Mmekuwa ni wa baraka sana katika ibada zetu. Kila mmoja yeyote anayeunganika nasi kwenye TikTok, YouTube, Facebook, naamini ya kwamba Mungu anatenda jambo. Jambo kuu ambalo nimekuja hapa kwa ajili ya Injili ya Kristo ambaye amenituma hapa. Naamini ya kwamba kila mmoja huwa anabarikiwa katika kipindi ambacho tunakuwa naye. Huwa tunakuwa TikTok live, then tunakuanga YouTube pia, tuko mpaka Facebook. Facebook naitwa Facebook channel page yangu naitwa New Evangelical Ministry Prayer Center and Church, na jina ambalo natumia ni Facebook ni Evangelist Donald Orodi. Then TikTok natumia New Evangelical Ministry au at Apostle Donald, natumia hiyo. Then YouTube channel yangu ni New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Then kanisa yenyewe linaitwa New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Iko hapa Nairobi, maeneo inaitwa Embakasi South, huku Mukuru kwa Njenga. Wengi wanafahamu Mukuru kwa Njenga, wanajua Mukuru kwa Njenga mahali liko. Niko hapa karibu na Mwindi Moses Supermarket ama karibu na AA Police Station. Ukifika AA Police Station, uliza Mwindi Moses Supermarket. Ukiuliza Mwindi Moses Supermarket, utaletwa mpaka kanisani, kwa sababu kuna signboard, kuna bana iko barabarani hapo. Hiyo bana itakuelekeza mahali kanisa liko. Na Mungu amani akubariki na akutende mema unapoingia katika kanisa letu. Mungu amani akubariki. Nashukuru sana hata kwa ibada ya leo. Hakika nimemwona Mungu akitenda maajabu katika jina la Yesu. Na Mungu akutendee maajabu mahali uliko in Jesus name. Jambo kuu, nimekuja kuhubiri maneno machache hapa kabla niondoke kwenye hewani. Naenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari ule wa 12. Maandiko yanasema hivi: na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwa na nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaandamisha waliamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija gawa kivuli chake kitamwangukia mojawapo wao. Nao makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioadiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kitu. Unapoona mtumishi wa Mungu amebeba nguvu za Mungu, amebeba neema ya Mungu. Wakati Petro alikuwa akihubiri Injili, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaweka mikono juu ya watu wanapokea uponyaji. Mikono haya unapoiona hivi yana nguvu za Mungu, kwa maana Mungu anapokaa ndani yako au Yesu Kristo anapokaa ndani yako, nguvu za Mungu zinakaa mahali hapa.
Na ninapokuwekelea mkono hivi, unapokea uponyaji unapoamini. Kwa maana huyu mtume Mungu amemtuma na nguvu za Mungu. Anasema ya kwamba na watu wakazidi kuongezeka, na watu kadri ya watu wanavyoongezeka katika mji, wakakusanya watu barabarani, ili Petro akipita kivuli chake kikiangukia mgonjwa anapokea uponyaji. Leo hii ninatangaza uponyaji kwa maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza uzima ndani ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Ni nini ambacho walisema imekwama kwa maisha yako? Nini walisema haitawezekana ndani yako? Kazi gani unatafuta haijawezekana? Umetafuta visa ya kuelekea ng'ambo imeshindikana. Njoo kwa Yesu siku ya leo katika jina la Yesu. Njoo Yesu akufungue leo in the mighty name of Jesus. Njoo kanisani siku ya Sunday, Mungu akufungue in the mighty name of Jesus. Watu kwa kuamini tu wakaamini ya kwamba hata kivuli cha Paulo kinaweza ponya mtu. Leo hii amini maneno ya kinywa changu kinaweza kuponya maisha yako. Umehangaika kwenye ndoa, umehangaika kwa maisha, maisha yako hauoni kama inasonga, mambo yamekuwa magumu, umejawa na matatizo. Njoo kwa Yesu akufungue leo. Njoo mjaribu huyu Yesu anayenitumia. Njoo mjaribu huyu Yesu anayenitumia. Yesu anakuita njoo. Njoo Sunday. Njoo Sunday. Njoo Sunday. Njoo Sunday ufunguliwe. Njoo Sunday ufunguliwe. Matatizo yako ishe. Bwana amenituma kama Paulo. Bwana amenituma kama mtume wake. Bwana amenituma kama Petro. Niweke uhai ndani yako, niweke uzima ndani yako. Wewe uliyevunjika moyo, Bwana amenituma kwa ajili ya kuganga moyo. Nimetuma kwa wewe tasa. Nimetuma kwa wewe uliyefungwa na magonjwa. Unasumbuka na pressure, cancer, arthritis, pneumonia, sickle cells, anemia. Magonjwa sugu yanakutesa. Njoo kwa Yesu akuponye in Jesus mighty name. Wewe umekaa kwa ndoa miaka 10, 5, hujafanikiwa kupata mtoto. Njoo nikuombee Sunday, upokee watoto wazuri in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limeanza, niko sasa na mwezi mmoja. Kanisa limeanza, niko sasa na mwezi mmoja na wiki mbili, mwezi mmoja na wiki mbili, na nimeona utukufu wa Mungu ukishuka na ukitawala. So njoo kanisani, unakaribishwa. Njoo kanisani ndugu, njoo kanisani dada. Unahitaji kazi, unahitaji mali, unahitaji biashara, unahitaji ndoa, unahitaji maisha mazuri. Njoo kanisani tuabudu pamoja na Mungu akubariki in Jesus name. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya hawa watu wako. Najua Mfalme, kuna wale wamefungwa maisha yao, hawana uwezo, hawana hata nguvu. Bwana Yesu, kwa kivuli cha Petro watu walipona. Na leo Yesu, kwa maneno ya kinywa changu mtu afunguliwe leo katika jina la Yesu. Vifungo vyote ndani yao ving'olewe na vikose uhai in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. Bwana Yesu, naamurisha uponyaji katikati yao, wafunguliwe. Wanayotaka ndoa wapate ndoa, Wanaotaka biashara, Yesu Kristo wape biashara. Wanaotaka maisha mazuri, Yesu Kristo wape maisha mazuri. Wanaotaka afya, Bwana Yesu wape afya katika jina la Yesu. Wabariki na uwatende mema katika jina la Yesu Kristo. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, and I set you free in Jesus' mighty name. I bless you, I bless you, I bless you. 7 times I bless you, I bless you. Kingly blessings, I bless you in Jesus' mighty name. You are blessed, you are blessed, you are blessed in Jesus' name. So karibu Sunday tukutane, karibu Sunday tuabudu Mungu pamoja, na Mungu akutende mema na akubariki. Shalom, shalom. Wale ambao walikuwa wanatamani namba yangu ya simu ni 07 18 39 08 19. Prayer line 07 18 39 08 19. Nambari ya pili ni 07 15 92 12 52. Nambari ya pili ni 07 15 92 12 52. May God bless you so much. May God bless you so much. Shalom. Shalom. May God bless you so much in Jesus' name. See you next time in Jesus' name. Amen.